Na of course tuko tayari kwa mchezo wa kesho, sio? Na naamini kwamba tutafanya vizuri.
Coach, kuelekea katika mchezo wa kesho, pengine moja kati ya kitu ambacho wachezaji uliowaita siku ya leo watakuwa na furaha ni kutokuwa na pressure, na hii imeonekana kwamba imeshakuwa tamaduni, timu yetu inapocheza nje ya mipaka ya Tanzania, basi wanakuwa huru na kufanya kitu kikubwa zaidi. Pengine inaweza ikatusaidia kwa namna gani kupata matokeo kuelekea katika mchezo wa kesho?
Mimi nafikiri kama ambavyo amesema mwanzo, tuna progress, sio? Tuna progress mechi baada ya mechi. Hizi mechi zinatujenga confidence kubwa, sio? Na of course hatuna pressure kwa sababu tushacheza na mechi, tushacheza na Congo na tunajua wako vipi, na mimi sioni sababu ya kuwa na pressure, sio? Na uzuri kwamba timu yetu iko nje na kwa ni timu ambayo imetulia, confidence ya wachezaji wanaonyesha kwamba wanataka kitu. Kwa hivyo ni jambo la furaha na tunapigana kuhakikisha kwamba hata nyumbani pressure iweze kuondoka, tucheze vizuri na kupata matokeo.
Kocha wao wakati wa press leo alisema hii ni dabi. Yes, yeye anaitem kama dabi kutokana na kile ambacho kilitokea kule Cote d'Ivoire.
Namheshimu sana kocha sababu ni rafiki yangu. Of course sometimes nabadilishana mawazo na ni kocha mzuri. Of course ni dabi kwa sababu kinachofuata sasa hivi Kongo wanataka point 3 kuhakikisha kwamba wana njia rahisi kwao qualify. Lakini nasi inabidi tushinde hii mechi ya kesho ili tuweze kwenda AFCON. Nafikiri lazima tushinde mechi ya kesho, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri hilo lipo katika vichwa vyetu na tunajaribu kulifanyia kazi na naamini inshallah kesho tutapata matokeo.
Ongezeko la Selemani Mwalimu pengine linakupa ubora zaidi wa kuona kwamba kesho katika safu ya ushambuliaji inaweza kuwa na attacks nyingi ambazo zinaweza kukupa matokeo.
Mimi nafikiri tuna wachezaji na kikosi kizuri, sio? Ukiachilia mbali Sele, tuna wachezaji wengine wengi na nafikiri kila mmoja anataka kucheza, sio? Kwa hivyo mimi siangalii mchezaji mmoja, naangalia performance ya timu na in general timu yetu inavyokuwa maana yake, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri kati ya Sele, wachezaji wote ambao tumewaita wako vizuri na kila mmoja anataka kucheza, sio? Na naamini kwamba nikimpa nafasi mchezaji yoyote ataonyesha kile ambacho anacho.
Neno lako kwa Watanzania.
Watanzania waendelee kutusupport, sio? Kadri ambapo wanafanya. Mimi naamini kwamba nyoyo zao ziko zote na akili zao zipo hapa Kinshasa. Sisi kama wawakilishi wao tutapigana kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ili waondokane na ule utamaduni kwamba hatufanyi vizuri. Mimi nafikiri wana kiu ya kuona kwamba timu yao inafanya vizuri, na this time tutapigana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunapata result na wao wawe na furaha pia.
Mama amekupa morali gani kwenye kuelekea mechi hii baada ya kurahisishia kupa usafiri wa kwenda na kurudi?
Mimi nafikiri mama ameanza zamani, sio? Mimi nafikiri kwa niaba ya wachezaji tumshukuru mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, amekuwa mdau mkubwa, ni Mtanzania namba moja ambaye amekuwa ametusapoti kati ya tunapocheza hizi mechi zetu. Nafikiri since ameanza hicho kitu, kwa hivyo ni kitu cha faraja kuona kwamba anatusapoti. Kwanza ametupa ndege, ni kitu ambacho kizuri kwetu sisi, lakini amefanya vitu vingi ukiachilia mbali hivyo. Kwa hivyo ili na sisi tumsapoti tunahitaji kufanya vizuri, sio? Na naamini kwamba ataendelea kutusapoti kadri ya siku ambazo zinaenda, na sisi hatutomwangusha.
Asante sana.
Asante.